Habari, natumai uko mzima. Naitwa Dr. Costancia aka Dr. Connie, ni daktari bingwa wa masikio, pua na koo. Karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Kama bado hujasubscribe, please bonyeza kitufe cha kusubscribe. Pia unaweza ukashare ujumbe na jamaa, ndugu, marafiki na watu ambao unataka wajifunze mambo mawili matatu kuhusu ENT. Leo nitaongelea juu ya aina mbalimbali za kansa ya koo. Kiujumla tunafahamu koo huanzia puani, nyuma ya mdomo, chini mpaka kwenye kiboksi cha sauti. Sasa ndivyo ambavyo kansa za koo zimegawanyika. Kansa za koo huanzia kwenye koo linalounganishana na pua ambacho kitaalam panaitwa nasopharynx. Zipo kansa ambazo zikiota maeneo haya dalili zake huwa tofauti na zile kansa zinazoota huku chini kabisa karibu na boksi la sauti, lakini zinafahamika bado ni kansa za koo. Ipo kansa ya koo ambayo huota kwenye nyuma ya mdomo wako, ambako ukifungua mdomo moja kwa moja unaona. Kwa hiyo pale ndipo sehemu inayoitwa oropharynx. Sehemu hii kitaalam pia husababisha kupata kansa za aina mbalimbali, na kila kansa ina seli yake tofauti. Ndio maana huwa tunachukua kinyama kwa ajili ya kupima ni aina gani ya kansa umepata. Kansa za mdomoni mara nyingi zinasababishwa na vitu mbalimbali ikiwemo oral sex. Hii tutaizungumzia kwenye topic zijazo zinazohusiana na mambo ya kansa ya koo. Leo tuendelee na aina nyingine. Aina nyingine ya kansa ya koo ni kansa ambayo inatokea kwenye boksi la sauti, ambako ni hili boksi la sauti hapa katikati. Dalili zake ni tofauti kabisa na dalili za kansa inayotokea kwenye mdomo, yani oropharynx. Kansa ya koo inayotokea kwenye boksi la sauti imegawanyika sehemu tatu. Boksi la sauti lipo kwa juu, kwa katikati na kwa chini. Kwa hiyo kila moja ina dalili tofauti, lakini kiujumla dalili ya kwanza ya kansa inayotokea kwenye boksi la sauti la koo ni kubadilika kwa sauti yako. Bila kusahau, kansa za kwenye boksi la sauti za koo husababishwa zaidi na uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe. Basi kwa leo tutaishia hapa. Hizo ni baadhi tu ya aina za kansa za koo kulingana na maeneo. Kama nilivyosema, zimegawanyika pia kulingana na aina ya seli iliyosababisha ile kansa. Hilo ni somo jingine tofauti. Kama una maswali unaweza ukaniuliza kwenye namba zangu za WhatsApp 0718812108. Lakini pia kama unataka kufanya check up ya koo lako, kuangalia je, kuna uvimbe au unahisi sauti yako imebadilika na una wasiwasi kwamba huenda umeanza kupata kansa ya koo, vipimo vipo, tunamulika na tunaona moja kwa moja koo lako. Unaweza ukaweka appointment kwenye namba hizo hizo za WhatsApp. Asante kwa kunisikiliza, uwe na siku njema.